Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu kwamba uko poa, na huu ni mwendelezo wa stori kubwa kabisa, stori ambayo ina trendi na ni stori ambayo imewavutia watu wengi sana. Vita kati ya maeksi, vita kati ya Rayvanny pamoja na Paula, lakini pia Fahyma akiwemo ndani yake, na Fahyma ndiye aliyeanzisha vita hii baada ya kuona sini mojawapo ya Behind the Gram reality TV show ya Paula na Kajala ambayo Rayvanny ameonekana kwenye baadhi ya sini akiwa na Paula. Kwa hiyo Fahyma akawa amechukia kwamba ni kwa nini watumie picha au video za mwanaume wake na waheshimu familia za watu. Mambo yakaanzia hapo, then Paula akabidi hamjibu shangazi Fahyma, akamjibu kwa vichambo virefu sana kwamba wewe muulize mume wako ilikuwaje mpaka akaja location wakati tuna shuti, lakini pia usiku wa saa 8 alikuja location Bagamoyo wakati tunaandaa kipindi, wakati tuna shuti. Kwa hiyo umuulize wewe bwana wako na hao mashemeji ambao walimleta usiku kabisa kuja location, sio kuja kutupigia kelele sisi. So mambo yakawa mengi, Rayvanny kabidi aingilie kati na kumuonya Paula kwamba msitumie hizo picha ambazo mnatumia wala video bila ruhusa yangu, lakini pia mama mwenye nyumba ameisha sema naomba umuelewe. So baada ya hapo tukaona Paula akija na kuandika ese ndefu sana tena akimtukana Rayvanny, na jambo hilo limeweza kumuibua GIGY Money ambaye pia ameamua kureact kufuatia hiki ambacho Paula alikuwa amemjibu Rayvanny. Sasa Paula kwenye moja kati ya vitu ambavyo aliviandika kupitia akaunti yake ya Instagram aliandika hivi: pumbavu kabisa, tena nilikuwa nasubiria sana uongee, yaani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndo umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikra yangu. Hapa ndipo ambapo pameibua maswali mengi sana. Paula anasema kwamba bora hata angekaa na bikra yake. So watu wanajiuliza, ina maana Paula alikuwa ni bikra mpaka alipokuja kukutana na Rayvanny. Anasema ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifata. Ukisema imeji yako isitumike, uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuwaonyeshea watu mimi siko hivyo wanavyonifikiria. So hapa amezungumza kwamba anajuta, ni bora hata angebaki na bikra yake. Sasa GIGY Money, kitu ambacho amekifanya kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story, amereact baada ya Paula kusema Rayvanny ndiye aliyemtoa bikra. GIGY Money ameandika hivi kwamba bikra, then kaweka hapa vi alama vya kuuliza, bikra gani tena nyie? Nipo studio naandaa album, kuna nini? Bikra ni nini na inatolewa wapi na ipoje? Nataka majibu. Na kwa nini mtu achukue bikra ya mwenzio kirahisi hivyo? Mrudishiane kila kitu, mkiachana msichambane. Then Gigi hapa akaweka hapa kimoji cha kucheka, alafu akasema nasikia pamoto huku, wasipelekane polisi tu enjoy. Lakini pia akamalizia kuweka vimoji vya kushukuru akasema amen. So Gigi bwana anareact hapa, anauliza ni bikra gani hiyo tena? Yupo studio anaandaa album, lakini anasikia kuna mambo yanaendelea. So anahoji kwamba kuna nini, bikra ni nini na inatolewa wapi na ipoje, anataka majibu. Lakini pia anasema ni kwa nini mtu chukue bikra ya mtu kirahisi hivyo, mrudishiane kila mtu kitu chake mkiachana. Kwa hiyo Rayvanny alitakiwa kumrudishia bikra yake Paula, na mkiachana anasema kwamba msichambane, nasikia pamoto. Huyo ni GIGY Money. Lakini pia maoni ni mengi sana baada ya GIGY Money kuingilia ugomvi huu na kuandika ya kwake baada ya Paula kudai ya kwamba Rayvanny alimtoa bikra. So kwenye komenti watu wengi sana wameweza kuachia maoni yao. Huyu wa kwanza anasema kwamba Kuna bikra ya masikio, ukimtukana demu wako masikio yanatoka usaha, ndiyo aliyomtoa Paula. Lakini pia mwingine hapa anasema nimejaribu kuvaa viatu vya Paula lakini miguu yangu imevimba. Huyu mwingine hapa anasema kwamba hapo kwenye bikra ndo panatufanya wengi tusilale, inabidi tupate majibu kabla ya kesho. Huyu mwingine anasema mimi mwenyewe nimeshangaa Paula na bikra wapi na wapi. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba kwanza tuanzie hapo kwenye dunia yote kumuona yeye malaya, dunia wichi. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema nilitaka hata mimi kushangaa bikra hipi ambayo anaizungumzia. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema sema tawile Gigi naye kaamka. Huyu mwingine anasema kweli arudishe bikra ya watu. Lakini pia mwingine hapa anasema nampenda Gigi Money, sema nipo upande wa Unyakyusani nao, kwamba yupo upande wa Rayvanny. Lakini pia mwingine anasema kwamba Ray kumbe ndo alikata utepe wa mdogo wangu, aisee sijapenda. Lakini pia mwingine anasema dua ni ile ile, ni ile ile Mungu bando langu lisikate. Lakini pia mwingine anasema Gigi ni chizi nyie. Lakini mia huyu mwingine pia anasema shoga alijitunza. Lakini pia mwingine anasema ila Gigi ameshaona ile party ya Red Bull. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hiyo itakuwa ni bikra ya kichwani. Na ukiachana na huyu ambaye anasema kwamba hiyo itakuwa ni bikra ya kichwani, huyu mwingine hapa anasema movie bila connection hainogi. Kwa hiyo wananzengo wanataka na connection. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema si ndo hapo, mbona kama hana toka darasa la 3B jamani, mnatuvuruga, kwani bikra ni nini? Bikra ni kitu gani bana? Lakini pia mwingine hapa anasema Wanyakyusa wenzangu tuandamane, huyu mtoto anazungumzia bikra gani na bikra ndio nini? Anacheka hapa anasema tuandamane tubomoe, nauliza nani anaweza kulicheza? Lakini pia mwingine hapa anasema bikra itafutwe na iletwe hapa na majibu yapatikane kabla ya kesho. Lakini pia mwingine hapa anasema alafu yeye wakiingilia kwake anaingia Insta live. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hakuna bikra kwenye wodi ya wazazi, huo ni uongo, tumekataa, hakuna. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba all in all, Gigi tunamjua, akae kwa kutulia, ale mwanae. Yeye alivyotumiwa na Alikibamia anaongeaga mpaka kesho. Lakini pia mwingine hapa anasema huyu naye atulie few. Lakini pia mwingine hapa anasema nimecheka kama mbwa. Lakini pia mwingine hapa anasema mama naye kajibu. Lakini pia mwingine hapa anasema anataka chapati huyo. Lakini pia mwingine hapa anasema tunashangaa hiyo bikra pia imetokea wapi. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema huyu naye atuache, tupo busy na short fat guy, shangazi na domo basi. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hata mimi najiuliza kama Gigi hiyo bikra si irudishwe tu bwana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hivi bikra inayozungumziwa hii ninayoifahamu au ila Paula umenishinda tabia. So comment ni nyingi sana baada ya Gigi kuingilia kati ugomvi na kuhoji kwamba ni bikra hipi hiyo ambayo Paula anaizungumzia. So tuachie maoni yako bwana kwa hiki ambacho Gigi Money amekifanya, lakini ni kusiku kwa story nyingi zaidi. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati. Story ni nyingi sana, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo wananzengo, tuendelee kusubiria, tukae kwa kutulia, tujue vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Lakini maex bwana, mambo yakisha wafika hapa, wanaamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi. So kaa kwa kutulia ili tuweze kuenjoy maudambu na mastori yote makali ambayo yana trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.